Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa kutokubali shinikizo la kimataifa la kusitisha vita huko Gaza. Katika hotuba yake ya kuadhimisha siku ya kumbukumbu ya maangamizi ya Wayahudi hiyo Jumapili, kiongozi huyo wa Israel alisema kuwa taifa hilo la Kiyahudi litaendelea kujilinda hata washirika wake watakapolitelekeza. Serikali ya mjini Tel Aviv imejikuta chini ya shinikizo la kimataifa la kusitisha mashambulizi yake huko Gaza na kukubali kusitisha mapigano. Marekani, ambaye ni msambazaji mkubwa wa silaha kwa Israel, imekabiliwa na wito unaongezeka kutoka kwa Umoja wa Mataifa, waandamanaji wanaounga mkono Palestina na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuacha kupeleka silaha nchini Israel. Ninawaambia viongozi wa dunia, hakuna shinikizo lolote, hakuna uamuzi wa jukwaa lolote la kimataifa litakaozuia Israel kujilinda, Netanyahu alisema wakati wa sherehe ya kumbukumbu ya Wayahudi milioni 6 waliouawa na utawala wa Kinazi wa Ujerumani wakati wa vita ya pili ya dunia. Tunapigana na wanyama wakubwa na tutapigana na wanyama wengine wadogo. Iwapo Israeli italazimika kusimama peke yake, Israeli itasimama peke yake, Netanyahu alisema. Siku ya Jumapili, jarida la Axios liliripoti kwamba Washington ilikuwa imesitisha usafirishaji uliopangwa wa silaha zilizotengenezwa na Marekani kwenda Israeli wiki iliyopita. Uamuzi huo uliripotiwa kuiacha serikali ya mjini Tel Aviv ikihangaika kuelewa kwa nini usafirishaji huo ulisitishwa. Ripoti hiyo inakuja wakati Israeli ikijiandaa kwa uvamizi wa mji wa Rafah kusini mwa Gaza, licha ya pingamizi kutoka kwa Marekani na Umoja Mataifa. Jerusalem Magharibi inadai mji huo ndio ngome kuu ya mwisho wa Hamas. Rafah kwa sasa ni nyumbani kwa Palestina takriban milioni 1.400,000 ambao wamekimbia makazi yao kaskazini mwa eneo hilo. Siku ya Jumatatu ya leo, jeshi la Israel liliamuru makumi ya maelfu ya watu kuanza kuhama kutoka sehemu za mji huo, kuashiria kwamba uvamizi wa ardhini unaweza kukaribia muda wote. Jeshi la Israel IDF lilionya kuwa lilikuwa karibu kutumia nguvu kali kusini mwa Gaza. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden hapo awali ulitangaza kwamba uvamizi wa Israel katika mji wa Rafah wenye msongamano wa raia ungekuwa ni mstari mwekundu. Kundi la wajumbe wa kidemokrasia katika baraza la wawakilishi la Marekani, akiwemo spika wa zamani wa baraza la wawakilishi na mshirika wa karibu wa Rais Joe Biden, Nancy Pelosi, alitoa wito kwa rais mwezi uliopita kusitisha kikamilifu upelekaji wa silaha kwa Israel. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye ni mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba, alikataa katakata kuinyima Israel msaada wa kijeshi iwapo atarejea ikulu ya White House. Netanyahu alitangaza vita dhidi ya Hamas baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel, na ambapo takriban watu 1200 waliuawa, wengine 250 wakishikwa mateka. Idadi ya vifo kutokana na kulipiza kisasi kwa Israel katika eneo la Palestina inakaribiwa kuwa 35,000 kulingana na mamlaka za afya za Palestina. Na tuelekee kule Marekani ambapo mshauri wa usalama wa kitaifa nchini Marekani Jake Sullivan amesema kuwa Marekani haitaingia katika makubaliano ya ulinzi na Saudi Arabia isipokuwa ufalme huo utakapolitambua taifa la Israel. Hata hivyo, Riyadh imefanya makubaliano yoyote ya utambuzi kutegemeana na Waisrael kukubali kufanya kazi kuelekea kuanzishwa rasmi kwa taifa huru la Palestina. Ripoti za vyombo vya habari wiki iliyopita zilidokeza kuwa Washington na Riyadh zinakaribia kutia saini mkataba wa usalama wa nchi hizo mbili, hata kama maendeleo kuelekea makubaliano ya kuhalalisha Saudi Arabia na Israel yakikwama. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, mapatano hayo yatapelekea Marekani kuingia katika muungano rasmi na Saudi Arabia na kusaidia katika mpango wake wa nyuklia wa kiraia badala ya Riyadh kukata baadhi ya mahusiano ya kiuchumi na Uchina. Akizungumza katika hafla ya Financial Times huko London, Jake Sullivan alisisitiza kwamba hakuna mpango utakaowezekana bila Saudi Arabia kuitambua kwanza Israel. Maoni yaliyounganishwa ni maelewano ya nchi mbili kati ya Marekani na Saudi Arabia pamoja na kuhalalisha kati ya Israel na Saudi Arabia uhusiano wao pamoja na hatua nyingine za maana kwa niaba ya watu wa Palestina, Sullivan aliwaambia waliohudhuria na kuongeza, yote hayo lazima yaungane, huwezi kutenganisha kipande kimoja kutoka kwa kingine. Kufikia makubaliano ya kuhalalisha Saudi Arabia na Israel lilikuwa lengo kuu la sera ya kigeni ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye mwaka 2020 alifikia katika yale makubaliano yaliyofahamika kama Abraham yaliyoshuhudia Bahrain, Morocco, Sudani na Umoja wa Falme za Kiarabu zikifungua uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara na Israel. Rais wa Marekani Joe Biden ameendelea kushinikiza kufikiwa makubaliano hayo, lakini vita vya Gaza vimesimamisha mazungumzo tangu Oktoba mwaka jana. Wizara ya mambo ya kigeni ya Saudi Arabia ilisema mwezi Februari mwaka huu kwamba ufalme huo hautuanzisha uhusiano rasmi na Israel isipokuwa taifa huru la Palestina likitambuliwa kwenye mipaka ya mwaka 1967 na Jerusalem Mashariki kama mji mkuu wake, na kwamba Israel itaacha kabisa uvamizi wake katika ukanda wa Gaza na majeshi yake kuondoka. Masharti ya Saudi Arabia si ya mwanzo katika Jerusalem Magharibi, ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuendelea na vita huko Gaza hadi Israel itakapopata ushindi kamili dhidi ya Hamas. Netanyahu amesisitiza juu ya udhibiti kamili wa usalama wa Israel katika eneo lote la magharibi mwa Jordan wakati mzozo huo utakapomalizika, maelezo ambayo yanajumuisha kuikalia ukingo wa magharibi ambao wanaita West Bank pamoja na ukanda wa Gaza. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Saudi Arabia mwanamfalme Faisal bin Farhan alisema wiki iliyopita kwamba Riyadh na Washington kwa hakika ziko karibu sana na mapatano ya ulinzi, lakini amekariri kwamba kuna haja ya kuwa wakweli katika njia ya kuelekea taifa la Palestina ambalo linaaminika kuwepo japo Israel imekataa katakata kutambua hilo. Tuelekee kule Poland ambapo jaji wa mahakama ya juu wa Poland Thomas Zembent ameomba hifadhi ya kisiasa nchini Belarusi akipinga msimamo wa nchi yake dhidi ya Urusi usio na haki aliouita kuwa ni usio na haki na usiokuwa wa kiuadilifu. Jaji huyo ambaye alihudumu katika mahakama ya utawala katika miji mbalimbali ikiwemo Warsaw, alikuwa pia mkuu wa idara ya sheria katika Baraza la Kitaifa la Majaji. Amesema alilazimishwa kuondoka katika nchi yake baada ya kuteswa na kutishiwa kwa ajili ya cheo chake cha kujitegemea kisiasa. Alisema hayo katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Minsk leo Jumatatu, ambapo alijiuzulu hadharani kutoka kwa wadhifa wake na akauliza mamlaka na akaitaka mamlaka Belarusi kumpatia ulinzi. Kujiuzulu katika wadhifa wangu kama jaji ni njia yangu ya kupinga sera isiyokuwa ya haki na isiyokuwa ya uadilifu inayofuatwa na mamlaka za Poland kuelekea Jamhuri ya Belarus na shirikisho la Urusi, jaji huyo aliwaambia waandishi wa habari kama ilivyotajwa na shirika la habari la Belta. Kulingana na jaji huyo, hajawahi kushuhudia mtizamo wowote hasi dhidi ya Urusi na Belarus kutoka kwa Wapolandi wa kawaida, na maoni ya kupinga Urusi ambayo yanachochewa na serikali huko Warsaw yana mizizi ya magharibi na si raia wa Poland. Hali hii ni kwamba Marekani inataka kuingiza Poland katika vita, kuifanya iwe mshirika wa moja kwa moja katika mzozo wa silaha. Ili kuzuia hili, lazima nizungumze, lakini nchini Poland siwezi kufanya hivyo, jaji huyo alisema, akiongeza kuwa sera ya kigeni ya Poland imeathiriwa moja kwa moja na Marekani, Uingereza na Ujerumani. Jaji huyo alisema kuondoka kwake Poland na kujiuzulu kwake ni kwa kupinga vitendo ambavyo vinakuihusisha nchi yake katika mzozo wa moja kwa moja wa silaha. Jaji huyo alihimiza kuwa serikali ya Poland kurekebisha na kudhibiti uhusiano mwema na ujirani kati ya Warsaw, Moscow na Minsk ni jambo bora zaidi. Jaji huyo aliongeza kuwa kujiuzulu kwake kutakabidhiwa kwa mamlaka husika nchini Poland kupitia ubalozi mdogo wa Poland nchini Belarus, na amepanga kuomba hadhi ya ukimbizi wa kisiasa katika taifa hilo la Belarus. Ninaomba hifadhi ya kisiasa katika Jamhuri ya Watu wa Belarus. Hili ni ombi lisilo rasmi kwa wakati huu, lakini kama nataka kuishi, hakika siwezi kuishi Poland. Naomba ukimbizi hapa, alisema. Akizungumza kujiuzulu kwa jaji na taarifa hizo, waziri wa mambo ya kigeni wa Poland alisema ameshtuka na kuongeza kwamba vitendo vya jaji huyo vinaonekana kuwa vya kisaliti. Waziri wa ulinzi wa Poland aliamuru uchunguzi wa vitendo vya jaji huyo kufanywa mara moja. Hivi karibuni Poland ilikuwa inafikia mkataba na Marekani kupeleka silaha zake za nyuklia katika eneo hilo. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya hatua hiyo akisema kwamba Urusi itazilenga silaha ambazo zitapelekwa na Marekani katika nchi hiyo ya Poland, jambo ambalo jaji huyo ameona kwamba ni kuingiza nchi yake ya Poland katika mzozo wa moja kwa moja na Urusi, na hivyo yeye hataki vita, na amesema sio busara anyamaze, ndiposa amejitokeza hadharani na kuzungumza na baadaye kujiuzulu, na ameomba hadhi ya ukimbizi wa kisiasa katika nchi ile ya Belarus ambayo inaongozwa na Rais Alexander Lukashenko. Na tuelekee kule Ulaya ambapo mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amekiri kwamba si kila nchi wanachama wanaona Urusi ni kama tishio kubwa zaidi kwa Ulaya. Borrell amesema kuwa mizozo kati ya wanachama inazuia kambi hiyo kuchukua msimamo mmoja juu ya Moscow na inarudisha nyuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Akizungumza katika chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza hiyo Ijumaa, Borrell alisema anaona makabiliano zaidi na ushirikiano mdogo katika masuala ya dunia, na alitetea Ya kutofautiana kati ya wanachama wa Umoja wa Ulaya linapokuja suala la Rais Vladimir Putin na mgogoro wa Ukraine. Leo hii Vladimir Putin ni tishio lililopo kwetu sote. Ikiwa Putin atafanikiwa nchini Ukraine, hatoishia hapo, Borrell alisema, akiongeza kuwa ushindi wa Urusi utadhoofisha usalama wa Ulaya. Hata hivyo, sio kila mtu katika Umoja wa Ulaya anashiriki katika tathmini hiyo pamoja na kufanya tafakuri kuu. Baadhi ya wajumbe wa Baraza la Ulaya wanasema kweli, wengine wanasema hapana, Urusi sio tishio kwetu, angalau sio kwangu, ninachukulia Urusi kama rafiki mzuri, Borrell alisema bila kutaja maneno mengine. Katika muungano unaotawaliwa na umoja, sera zetu juu ya Urusi daima zinatishiwa na kura moja ya turufu na moja inayotosha, alisema. Umoja wa Ulaya umewekea Urusi vikwazo vingi tangu Moscow ilipoanza operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Hata hivyo, mawaziri wakuu Viktor Orban wa Hungary na Robert Fico wa Slovakia wamekataa kupeleka silaha nchini Ukraine na kusisitiza kuwa mzozo huo unapaswa kutatuliwa kwa mazungumzo. Hungary ilisimamisha kifurushi cha msaada cha Ukraine cha euro bilioni 50 kwa miezi kadhaa hadi waziri mkuu Viktor Orban alipoondoa kura yake ya turufu mnamo mwezi Februari mwaka huu. Mapema wiki hii, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa mara nyingine tena ameitaka wanajeshi wa NATO wapelekwe nchini Ukraine ili kupambana na Urusi, akisema kwamba kuendelea kuishi kwa bara hilo kumo hatarini. Matamshi yake yalishutumiwa vikali na waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto, ambaye alisema kuwa kutuma vikosi vya NATO nchini Ukraine kunaweza kuzua vita vya tatu vya dunia. Moscow wakati huo huo imemshutumu Macron kwa kusababisha kuongezeka kwa maneno hatari ambayo yanaweza kusababisha mzozo kutoka kwa udhibiti. Nataka nikurejeshe tena nchini Israel. Ni kuwa baraza la mawaziri la vita la waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mwenye jina la utani Bibi limepiga kura kwa kauli moja kusitisha shughuli za shirika la utangazaji la Al Jazeera lenye makao yake nchini Qatar, serikali imesema katika taarifa yake. Israel kwa muda mrefu imekuwa ikilishutumu shirika la habari la Al Jazeera ambalo limesalia kuwa mojawapo wa vituo vichache vya habari vya kimataifa kuwa na waandishi wa habari huko Gaza kwa kuonyesha upendeleo dhidi yake na kushirikiana na wanamgambo wa Hamas. Shirika hilo limekanusha tuhuma hizo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliandika kwenye ukurasa wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter hiyo Jumapili na kutangaza maendeleo hayo, akiandika kwamba serikali inayoongozwa na mimi imeamuru kwa kauli moja kituo cha kichochezi cha Al Jazeera kufungwa nchini Israel. Muda mfupi baada ya hapo, waziri wa mawasiliano wa Israel Shlomo Karhi alisema kuwa ametia saini maagizo ya kuzuia shughuli za utangazaji ambayo yataanza kutumika mara moja. Vifaa vinavyotumika kuwasilisha maudhui ya kituo hicho ikiwa ni pamoja na vifaa vya kuhariri na kuelekeza, kamera, kompyuta za mikononi na baadhi ya simu za rununu vilikamatwa, Karhi aliandika kwenye ukurasa wa X. Uamuzi wa serikali ya mjini Tel Aviv ni kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na bunge la nchi hiyo Knesset mwezi April, ambayo inaruhusu kufungwa kwa muda nchini Israel kwa matangazo ya kigeni yanayoonekana kuwa tishio kwa usalama wa taifa wakati wa mzozo huko Gaza. Kulingana na sheria, marufuku hiyo inahitaji uthibitisho upya kila baada ya siku 45. Mkuu wa shirika la habari la Al Jazeera nchini Israel na maeneo ya Palestina, Walid Al-Omar, alisisitiza kuwa hatua ya baraza la mawaziri la vita la Netanyahu ilikuwa ni hatari na imechochewa na mazingatio ya kisiasa pekee. Timu ya wanasheria wa Al Jazeera inatayarisha majibu kwa marufuku hiyo, Omar aliambia shirika la habari la Reuters. Mwandishi wa habari wa Al Jazeera huko Gaza, Han Mahmud, alisema kuwa Wapalestina wanaona kufungwa kwa kituo cha habari cha Al Jazeera kama hatua ya kukata tamaa ya kuzuia utangazaji wa haki wa kile kinachoendelea katika maeneo yao. Al Jazeera imeandika ukatili na vitendo vinavyoendelea kinyume na sheria za kimataifa za haki za binadamu, Mahmud alidai, akiongeza kuwa hilo ni jambo ambalo halikuifurahisha sana serikali ya mjini Tel Aviv. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya anga na mashambulizi ya ardhini ya Israeli huko Gaza tayari imefikia watu 34,654 huku wengine 77,908 wakijeruhiwa kulingana na Wizara ya Afya Palestina. Kampeni hiyo ilizinduliwa kujibu shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na wanamgambo wa Hamas dhidi ya Israel. Turejee tena Ulaya ambapo mkuu wa sera za kigeni Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema Marekani imepoteza nafasi yake katika nidhamu ya dunia pande kadhaa. Borrell ameyasema hayo alipokuwa akitoa hotuba katika chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza na kubainisha kuwa Marekani haina tena mamlaka ya kuamrisha wengine. Mkuu huyo wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya amefafanua kuwa katika miaka 30 iliyopita mchango wa China katika pato ghafi la ndani la dunia umeongezeka kutoka asilimia 6 na kukaribia asilimia 20, wakati mchango wa nchi za Ulaya ukipungua kutoka asilimia 21 hadi 14 na Marekani kutoka asilimia 20 hadi 15. Joseph Josep Borrell amekiri kwamba China sasa inabadilika na kuwa mshindani wa Ulaya na Marekani, sio tu katika uzalishaji wa bidhaa za bei nafuu, lakini pia kwa kugeuka kuwa nguvu kubwa ya kijeshi iliyoko mstari wa mbele wa mwendelezo wa teknolojia na ubunifu wa teknolojia zitakazoainisha mwelekeo na mustakabali wa maisha baadaye. Inafaa kuashiria kuwa China, ambayo ni nchi yenye nguvu kubwa za kiuchumi duniani, inatarajiwa kuipita Marekani na kuwa dola lenye nguvu kubwa zaidi kiuchumi katika siku za usoni, na ina mchango mkubwa katika juhudi za harakati za kuondoa sarafu ya dola katika uga wa uchumi wa dunia. Na tuelekee kule nchini Marekani ambapo tunafahamishwa kuwa seneta wa kujitegemea kutoka jimbo la Vermont nchini Marekani, Bernie Sanders, amewasifu wanafunzi wa vyuo vikuu vya nchini Marekani wanaopinga vita katika ukanda wa Gaza na kusema kuwa wanafunzi hao wamesimama upande sahihi wa historia. Sanders amesema hayo katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X na kueleza kwamba kuwaunga mkono watu wa Gaza na kupinga sera za utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden za kuunga mkono kwa kila hali utawala wa Israel mara hii kumeanzia kwenye matabaka tofauti ya wanafunzi katika vyuo vikuu vya Marekani. Zaidi ya watu 2000 wametiwa mbaroni hadi sasa tangu yalipoanza maandamano ya kupinga vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika ukanda wa Gaza, maandamano ambayo yanafanyika kwa anwani ya vuguvugu la mshikamano wa Gaza yaliyoanzia katika chuo kikuu cha Columbia mjini New York na kuenea kwenye vyuo vingine vya Marekani. Maandamano hayo ya upinzani yameibuka kutokana na uungaji mkono wa kila hali unaoonyeshwa na serikali ya Biden kwa Israel na mauaji ya mtawalia yanayoendelea kufanywa na jeshi la IDF dhidi ya Wapalestina huko Gaza.